Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Nadhani habari ambayo sasa hivi hapa ina trend huko mtandaoni bwana ni kwamba Diamond Platnumz ameposti swala zima la ZUCHU akiwa yuko wodini wakati tayari ameshajifungua na tumemwona mtoto wa Diamond Platnumz pale. Bwana, mambo ni mengi kama nilivyokuambia hapo awali, lakini hapa niko hapa kwa ajili ya kusomea baadhi ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, ma celebrity pamoja na watu wa karibu wa Diamond walichokuja kukiweka au kuja kumpongeza Diamond, jinsi watu walivyoreact baada ya Diamond kuposti kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua mtoto wa kike leo. Bwana hapa Kamwanga anasema kwamba bwana, yani nia ya kuwa na mtoto ipo bado. Sasa huyo wa kunizalia ndo bado sina. Huyo amekuja kuzungumzia situation yake. Jokate Mwegelo ameandika mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husda na kuwapa baraka tele. Welcome to the world girl. Alafu hapa kuna The Voice ameandika okay, ongera mkubwa. Nana Dozi ameandika kwamba mashallah, congratulations to you both. Alafu hapa kuna Azboy, huyu ni comedian huyu amekuja hapa ameandika kwamba asante kwa kufuata ushauri wangu. Karibuni tena Zuhura na mwenzako Nasiba. Dulvani ameandika congratulations fam. Maua Sama ameandika mashallah, congratulations to you too. Alafu Zamaradi Mketema ameandika hongera sana. Gladness Kifaruka ameandika kwamba bwana haka ka feeling bana, wanaojua wanajua. Anskana amesema kwamba hongera sana mzee wangu. Mina Ali ameandika congratulations. Salama Jabir, huyu waga comment sana kwenye peji za watu, lakini hapa bwana leo amekuja kucomment, ameandika alhamdulillah, Allah awatunze. Gladness Kifaruka amecomment tena ameandika big congratulation. Wolper Stylist, huyu ni Jacqueline Wolper ameweka makopa kopa hapo. Resti Bula ameandika congratulations both of you. Jinako ameandika baba mikono juu. Hongereni sana. Lakini pia Juma Lokole ameandika mashallah. Lamata amecomment hapa makopa kopa. Comment ni nyingi kiukweli, kama unavyoelewa kwamba jambo sio dogo, jambo ni zito kweli kweli. Bwana, wadau lazima wamwagike hapa, mastaa wote wamekuja kucomment hapa kumpa hongera Diamond Platnumz. Fina ameandika mashallah, hongereni sana. Baba Levo ameandika Dr. Lukuga. Osman Jahida ameandika mashallah. Lakini pia vile vile yuko Eniola yule rafiki wa Priscilla ameandika congratulations, many blessings always. Mpaka wa Kenya hapa wamekuja kumwaga hongera kibao. Wengine wameandika karibu, kama vile Mr Pimbi ameandika karibu kumkaribisha binti duniani. Huyu hapa All for the Creator anasema hongera classmate. Chino wana maana Chino Kid 7 ameandika kwamba welcome to the world Gift, hongera sana my brother and my sister. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu yenye afya njema, upendo na baraka. Huyo ni Chino Wanaman. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa nikitazama comment bwana ni kutoka duniani kote. Yani hii ni comments kutoka kwa wadau mbalimbali duniani, yani worldwide. Kwa maana ya kwamba sasa hivi bwana ni kwamba dunia nzima inajua kwamba Diamond Platnumz amepata binti au Diamond Platnumz amepata mtoto. Hii haijawahi kufanyika katika page ya Diamond ndio imepostiwa this time. Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie ZUCHU ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na ZUCHU it's official tayari, ZUCHU ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya ZUCHU, lakini baada ya baby shower ya ZUCHU bwana ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu ZUCHU kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa.
Ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na ZUCHU mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na ZUCHU wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie ZUCHU. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati ZUCHU anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na ZUCHU hospitalini, akiwa anamuencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha suala hilo la kujifungua kwake. Bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa ZUCHU, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya ZUCHU akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kweli kweli, madaktari wamemzunguka, lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. Bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndio usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na ZUCHU. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond, maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa. You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. Diamond akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike. Kwa hiyo ndo taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka officially kutoka kwake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkaribisha mwanae duniani. Bwana, hii ni habari nzito na imemake headline huko mitandaoni, sio kawaida. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwamba bwana Diamond kweli ameonyesha kwamba yeye bwana ni baba bora, kwani the day ambayo mwanae anaingia duniani naye pia alikuwepo pale pale leba. Sasa basi bwana, maoni yaliyojitokeza hapa ni mengi mno. Yaani ukizungumzia swala la comment bwana, comment ni za kumwagile. Watoto wa Uswahilini wanasema comment za kumwagile, yani comment za kutosha, comment za kumwaga. Diamond baada ya kuposti na kuweka huo ujumbe, wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa alikuwa ni kaka yake. Huyu bwana ni kaka yake, mtu wa busara kabisa, anakwenda kwa jina la Ricardo Momo. Bwana Ricardo Momo amekuja hapa amecomment, amesema kwamba bwana kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hayo ni maneno ya Ricardo Momo. Nadhani watu ambao wameelewa, nadhani watakuwa wameelewa. Kama hujaelewa basi subiri kwenye comment hapo, kuna watu watakuja kukuelezea. Ricardo Momo kuandika kwamba kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake katika suala zima la uzazi wa ZUCHU na Diamond baada ya Diamond kupost. Bwana huyu hapa mwingine anaitwa Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo ameandika mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husda na kuwapa baraka tele tele. Welcome to the world baby girl. Jokate ameandika hivyo bwana, naye pia amemkaribisha binti wa Diamond duniani. Hongera sana mkubwa. Huyo ni D Voice amekuja kucomment. Hapa bwana, mpaka Inos B naye pia amekuja kucomment, huyu jamaa kutoka Congo ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini yupo Nana Dolls. Nana Dolls naye pia ambaye hivi karibuni